Kuondoka na matokeo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Hapo jana sherehe yenu dakika za jioni kabisa ikatiwa doa na polisi kwa kufungwa chuma 1-0, na watu wanasema kama Simba yenyewe ndo hii ambayo inaenda kukutana na Young Africans kwenye ngao ya jamii, basi mmekwisha.
Kwanza msemaji wa hilo inawezekana alikuwa kalewa. Kama kuna mtu yote alizungumza, mwambie acha kunywa pombe azikupendi.
Okay. Wanasema hamna timu.
Timu hii ndo ambao walifunga mwalimu Zanzibar kwenye ligi, kina Mwinchui na wenzio wakameza goli. Hii aliondoka Kante. Hii ndo ilienda kumbonda kwenye kombe la Muungano Salome. Hii ndo wanachukua chuma mbili wanafurahia sare na wamehama kutoka kwenye uwanja wakaenda kubadilisha nguo nyumbani kwa ni hii. Kapungua Kante tu. Kaongezeka ule Jabali sijui Jabili sijui mnaita Kifaransa sijui Kireno.
Ibrahim Jabir
Ana balaa zito ule na ndo kaongezeka baada ya kuondoka Kante. Ni hii. Sasa huyo anasema alikuwa anajua kuna nyingine. Hata kama kuna mpya hii ambao wameikimbia wakamwacha Azamu akaenda kubondwa kwenye kombe.
la CRDB.
Simba hii ndo inambonda tarehe 12.
Unasema hii mbovu hii. Jana walivyoona maingizo mapya mlioyaingiza Ibrahim Doumbia ndo kwanza watu wanasema hawaoni chochote hadi hivi sasa.
Si upo mwalimu aliowafunga kule atakuwepo Dumbi hatocheza kwa sababu tumepigwa. Si tumekubali?
Kwa hiyo umekubali Doumbia amepigwa.
Giroud amecheza kwenye kombe la dunia Ufaransa akiwa bingwa, hakuassist wala hakufunga. Na alikuwemo mechi zote. Unakumbuka? Ufaransa ni champion. Giroud yuko ndani uwanjani mechi zote. Saizi Doumbia kwenye mechi hizi za kuchekesha amefunga goli ngapi?
2.
Wastani wa mechi 4 za kuchekesha. Mechi 30 za ligi atakuwa na goli ngapi? Kwa wastani huo siku 15. Si mfungaji bora. Yanga hata hesabu hawajui.
Bado una imani na Doumbia.
Ni mchezaji bora. Feston Kalala Mayele anakuja mara ya kwanza hakupata ufungaji bora. Anakuja msimu wa pili akagongana na Saido, msimu wa tatu anaondoka kuwa mfungaji bora. Sawa? Kwa nini? Ameondoka huyu nani huyu steka wao huyu walomuuza mwaka jana Dube. Aliwahi kuwa mfungaji bora.
Dube hakuwa
Wamechukua Depo.
Depo naye kaondoka, hajawa mfungaji.
Amekuwa mfungaji bora. Unataka Doumbia tu wao mwasahau.
Kwa Doumbia aachwe.
Wamwache jamani, wamwache.
Nyota umewashuhudia hapo jana, hasa maingizo mapya, performance ya kikosi chako. Tutoe sasa yale matokeo ya mwisho ambayo mnyama amepoteza. Performance kwa ujumla Sefu kwako ilikuwa ya aina gani? Mapungufu yalikuwa ni wapi ambao kocha inabidi afanye maboresho kidogo?
Nilichogundua timu yangu ukiizuia, wewe usishambulie, tunapata shida sana kufungua ngome ya adui, shida sana. Hapo ndo nilipoona mapungufu.
Ngome ya mpinzani kuifungua.
Taktiki hatuna mtu hatari anayeweza kufungua. Labda wakati unapanga kile kikosi kama cha jana cha first 11 umweke Clatous Chota Chama katikati ya uwanja. Mantiki ni kwamba Chama akakupe kitu, yani akusaidie kufungua zile ngome za maadui. Mwalimu afanyie hapo kazi. Bai kuongezeka, nimeona ongezeko kubwa sana. Nimezungumza Ujabili ni mtu hatari sana. Amepiga zaidi ya tachi 27, hakuna hata moja aliyokosea. Hakuna mpira uliopotea katika mguu wake. Kwa hiyo katika hilo sina hoja. Mimi naona kikosi kimeimarika zaidi na kwenda kuanza kubeba ngao. Ni si tu katika ngao kwa sababu tutacheza. Waamuzi wawe fair basi. Tumechoka kulalamika.
Uamuzi wa FA.
Tukifungwa tufungwe fair. Ukiniuliza nitakwambia nimefungwa amenizidi wapi. Lakini sioni kwenda kufungwa na timu ambayo inaleta maingizo watu sita. Hakujawahi kuwa na mafanikio hayo. Hata na sisi tulifeli pia. Una hakika nani ataperform? Katika sita wastafu wawili. Mmenielewa? Kuna mmoja timu yake ilishuka daraja. Mmoja kule ligi yake Komoro ni ya kawaida. Tuheshimu bwana.
Sefu wanashuka dimbani leo kuwaonyesha yaliyomo yamo.
Wanacheza na nani?
Timu kutoka Kongo.
Timu kutoka Kongo. Sijajua sasa. Sijajua. Ila mimi ninavyowafahamu wana tabia ya kuelekeza. Ila hiyo timu kutoka Kongo kama itacheza mpira, utakuja kunikumbuka ninachokwambia. Utaona tu vichekesho. Anza vichekesho katika show itakayoendelea. Wanataka kujifanya wanawazidi Simba ndio wanaharibu kabisa. Bora wafanye walichokiandaa wenyewe. Angalau Mungu atawasaidia.
Yaani wakitaka kuvunja rekodi ya jana.
Unaweza? Watu wana miaka 17. Mimi mwenyewe jana nimeshangaa half time unaona majina mara bajaji nini, mara Mohamed Mzuri, mara bonge la Simba. Si wao watafanyaje? Labda wamnyonge yule gharibu pale juu.
Wamweke juu. Tajiri kasema pesa iko benki, mseme tu nyewe wana Simba.
And mimi nashauri
Kauli hiyo imetake over sana.
Nashauri watu wawili, ni kweli kuna hela nyingi sana benki imewekwa. Na nikwambie Salome, jambo ambalo halipingiki. Zaidi ya bilioni 35 ilikuweko benki miaka mitatu iliyopita. Na ilikuweko kwa sababu moja tu ya msingi. Sababu ilikuwa ni tuanze kujenga academy na sehemu ya uwanja. Watu wenye mamlaka wanakwamisha watu. Yaani mimi nasema hata president kama anatusikia, aamue tu, huu ni mpira, hauhusiani kabisa na siasa. Na sisi ndo watu wa haki kuliko hata hao watu wa siasa wanafiki nafiki tu. Atukubalie jambo letu ili tumsaidie baadaye dunia imjue kwamba Samia amefanya hivi. Unajua chini ya Karia hakutokuwa na rais atakayemvuka Karia, sababu chini yake yeye mwamvuli wake ndo umeleta maendeleo mazito hayajawahi kutokea na haitotokea mwingine. Wewe nisikilize mimi basi, na mama, chukua fursa hii kuwaruhusu Simba wafanye mambo yao ili historia ikuandike Samia kwamba hakuna mfano katika watu waliowahi. Umenielewa Salome?
Nimekuelewa.
Ushauri wangu mimi ni huo.
Tajiri aongeze nini? Umesema kuna watu wawili, pesa ipo.
Kama tunaweza kupata kiungo wa katikati namba 6 katili. Kuna namba 6 kwa maana ya 2, alafu kuna namba 6 katili. Tumekosa namba 6 katili. Awe wa kigeni, wale watu wenye uwezo wa kunusa matatizo mengi. Na huku beki ya kulia, tukubali tukatae, lazima Kapombe na Juchu wapate mtu atakayewapa homework kila wakati. Umo kama mzigo upo, basi wakikosekana wawili awe mmoja katika hao. Mimi nitakwangu itakuwa nimemaliza.
Kwa ujumla kuingia kwa Ahmed Ally kumezua gumzo na mambo mengi, lakini pia upande wa pili leo wana jambo lao, wanatarajia nini? Seif kama
Kwanza nimshukuru Mungu. Mimi kubwa nikipata pumzi nasemaga ndo kila kitu. Niko hai, Mungu ameniruzuku tena pumzi. Na kuna siku nilikwambia nikitaka kulala mimi nazungumza maneno ya Kiarabu. Namwambia Mungu, Rabbi zidni ilman waruzukuni fahama.
ukiwa inamaanisha
Mungu nizidishie akili, Rabbi zidni ilman, nizidishie elimu, waruzukuni fahama, na nijuze vitu.
okay,
Vitu viwili tunatakaga, alafu vingine hivyo wapate watu wengine.
ndio hivyo vinakutosha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu ameniamsha salama na amenipa hivyo vitu. Ndio maana tunajadiliana Salome.
Yeah.
Ni kweli tuanzie jana.
Tuanzie jana kwenye tukio kubwa la jana.
Sumbue urudie tena. Kwanza jana ili ni Simba Day wanaita
Yes, ilikuwa Simba Day ambayo imeunganishwa na kusherehekea miaka 90 ya kuanzishwa kwa Simba.
Na kulikuwa na sikukuu nyingine ya nane nane.
Yes.
Kwa hiyo sikukuu zilikuwa takriban tatu. Sikukuu kubwa ilikuwa ni ya Simba. Kwanza hii niweke sawa. Mwana Simba yoyote akiwa Mkristo atashangilia Pasaka, sijui Christmas, lakini miongoni mwa sikukuu za kidunia basi sikukuu ya Simba Day ni moja ya sikukuu. Yaani jana wana Simba walikuwa katika sikukuu yao. Bahati mbaya au nzuri, jana tukio la wana Simba kuwa na sikukuu dunia nzima, ukiona kuna klabu ina day dunia nzima, jua walioanzisha ni Simba.
Okay.
Mbona unajua nikisema dunia nzima siogopi.
Dunia nzima.
Sijui Real Madrid, sijui Manchester, sijui nani, wahuni wote duniani ukiona watu wana day, weka waambie mmewaiga Simba. Usione hata tabu.